Si nyinyi mnajua kuna mtihani itafanyika siku ingine? Si nyinyi ndio mtasahihisha? Mtasema kazi gani nimefanya kwa kilimo, kazi gani nimefanya kwa matibabu, watoto wamesoma ama hawajasoma, walimu nimewaalika ama nimewaajiri ama sijawaajiri, barabara zenu, tutafanya mtihani, Kenya iende mbele. Ama namna gani? Si namna hiyo? Mtihani ya kazi, ya kufanya kazi ya wananchi, mimi kuanguka ni ngumu sana. Very difficult. Ni kazi ngumu. Lakini mimi nataka tushirikiane vile vile. Nawaomba ndugu zangu watu wa Embu. Kenya hii ni yetu sisi zote. Nawaomba wananchi wa Kenya tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Inasemekana umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Hatutaki ukabila taifa letu, ama chuki, ama mambo ambayo yanatugawanya. Tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Na hiyo kazi mimi ndio nikishirikiana na hawa viongozi wengine wote na viongozi wetu wa dini, tutashirikiana tukifanya kazi pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa sababu Bishop ametualika hapa leo tufanye kazi ya kanisa. Na tunataka kujenga hii kanisa iko hapa. Hii tunataka kujenga mjengo ambayo italeta pesa kwa kanisa. Si ndio mmetualika tufanye hiyo kazi ya kanisa? So, mimi nimekuja hapa kama Mkristo na kama mtu ambaye namwamini Mungu. Kuna mtu ameniuliza hapa kama nitawaalika mkuje mnisaidie kujenga kanisa kule State House. Mimi nataka niwaeleze hivi. Unajua pale State House watu hawajui. Pale State House sio mimi peke yangu nakaa. Niko na familia karibu 300. Wafanyikazi wa pale, tuko na familia za maaskari wa pale. Hata saa hizi nikiongea hapa, tuko na kanisa na mimi sikuanzisha. Kanisa inaendelea kule State House. Tuko mpaka na Sunday school. Shida moja tu, ile kanisa iko pale State House ni ya mabati. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Embu. Nyinyi mmenialika hapa tukuje tujenge kanisa ya mabati? Sasa mimi niwasaidie tujenge kanisa hapa.